Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Tanasha Donna Oketch bwana, pamoja na wadaku wa kibongo.
Wabongo waga hawataki kumwacha mtu salama.
Eh? Sasa Tanasha bwana ameweza kuposti bwana ka video hapa akiwa studio, wako wanasuka mangoma.
Wabongo. Yep.
Yeah, alafu Tanasha akawa kama anakatakata kiuno fulani.
Amenyonga.
Sasa watu wakasemaje kwamba Tanasha bwana bado naona kumbe ilimuuma ile ya
Ya kwamba hawezi.
kwamba kiuno kigumu yani, kumbe alikaa kafikiria akasema da,
Kwamba mambo hayatembei. Wanachukuliaje hawa?
yani kwa aliumia.
Kwa unajua mtu kwamba wanakukosoa alafu kitu nakiweza inabidi ngoja, yani hapo siku niki, yani kishapata tu time, sema tu sema kwa na banana banana, nataka je niwaonyeshe.
Kwa sababu kila ngoma ni kiuno tu.
Anakuwa anaonyesha kwamba mimi naweza kukinyonga, sio yani sio kitoto. Yani ile nyonga kibaskeli mimi ndo mwenyewe sasa. Yani mimi ndo mwenyewe ndo fundi. Kwa sababu anaonyesha kwamba anajua kucheza of course. Na anajua
Sasa hapo Yaba akaja akasema kwamba kiuno nyigu siku hizi Tanasha Donna Oketch. Nyie mnasemaje wenzangu?
kwamba kiuno kinakubalika kuzunguka.
Huyu hapa akasema kwamba yani ukiwa msanii kazi kweli kweli, badala uishi maisha yako unaishi wanavyotaka watu, yani unapangiwa nini cha kufanya.
Da, of course.
Ha?
Msanii ni watu ambao wana kazi sana yani. Kila unachofanya wanakukosoa, wanataka uishi hivi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unajikuta ni mtu ambaye unaishi kwa kuendeshwa na watu. Si unajua?
Huyu hapa anasema kwamba yes, asema a very nice point. Kwa sababu kwamba kazi sana yani. Ukiambiwa hujui kukatika, una uno gumu, bado unakatika uoneshe kuwa unajua. Kwa sababu kwamba she want to prove them wrong. Kwa manake watu wanakubaliana ni kweli bwana msanii wanalipelekeshwa sana.
Yeah. Wanapelekeshwa na maneno ya watu, wanayumbishwa. Yaani hataki kuwa na misimamo yao. Unajua kama kwa mfano kuna kipindi cha nyuma ulisema kwamba Tanasha ambacho kitu angekifanya angekuja kuonekana anacheza hata kwenye video yake na sio hivi kwanza kuonyesha watu kwamba mimi ni mtaalamu wa kucheza. Umeona, angeonyesha kwenye ngoma yake hata video ametoa, alafu akaonyesha anacheza. Sema da, Tanasha sema kwamba walisema kwamba kwenye video yake sio hizi clip hivi, hapana.
Kwenye video.
Kwenye video kabisa ametoa bonge la ngoma.
Maana hivi viclip hivi inaonekana kabisa majibu.
Kwamba anawajibu wale watu ambao wanasema kwamba hajui kucheza, kwa anaonyesha kwamba mimi naweza sasa hivi.
Hajui. Huyu hapa anasema kwamba kuna muda tunamuonaga Diamond ni mkorofi, kumbe hizi chiriku zina matatizo. Kiuno kinasikitika, wewe unalazimisha kukichekesha.
Na mama.
Huyu mwingine anasema kwamba chupa limeamka na chai. Kwa sababu kwamba kumbe alifanya makusudi siku ile, sasa mbona alishindwa kuzungusha hivi kwa Diamond? Kwa sababu kwamba da maskini Tanasha, tangia mlivyomcheka siku ile, basi sasa hivi kila posti yupo kwenye mazoezi ya kiuno. Anataka siku akiingia tena kwa Simba mumshangilie, dharau apende mwenzenu. Unaona watu
Watu wanajua yani hata kama anafanya tu yeye kama kufanya, lakini
lakini watu wanasema huyu manake siku ile maneno alimuingia.
Aliumia, alijisikia vibaya, ndio maana anafanya kama vile kulazimisha sasa kwamba mimi bana najua kucheza, mimi ni mtaalamu wa kucheza, mimi hivi na hivi na hivi.
Lakini kusema kweli siku ya zingua.
Siku ile alizingua, yeye mbona iko wazi? Siku ile labda hakuwa na, kwa sababu kulingana na maelezo aliyosema kwamba baada ya kwenda Kenya hakutaarifiwa kwamba anaenda watapandisha jukwani.
Lakini kiuno cha mwanamke si muda wote katika action.
Si mood ile sasa ile.
Na ukigusa tu, yaani ukigusa ta.
Unajua mtu kwamba tuenda kwenye party kwa club fulani, tuenda party. Kwa hiyo ni tofauti na kwamba tuenda kutakuwa na show, lakini utakupandisha pale jukwani, kwa angejipanga. Unafika hapo na surprise. Unajua zile surprise sometimes sio nzuri. Kwamba Tanasha Donna Oketch panda, piga gele. Weka gele hapo. Alafu mtu sasa hapo nachezaje? Alafu ndo kwanza mimi ndo mara ya kwanza naonekana tena na mshikaji baada ya mwaka mzima.
Lakini hata ngoma yenyewe ilikuwa taratibu sana. Kukata kiuno.
Ya gele hiyo, si unajua yenyewe na mapozi yake ile, sasa haionyeshi hawezi mtu akacheza ile kujiachia katika iruhusu. Yaani katika basi unakuwa unapishana na muziki. Sasa unachezaje tena muziki unaimba hivi alafu unacheza hivi?
Au manake anataka kumsafisha Diamond kwamba Diamond ni mbuli wa mwanamke, manake una mwenye kiuno kigumu.
Ya Juma Lokole ya kwamba kiuno akizunguki. Lakini aseme inabidi anaonyesha uwezo wake, anasema anacheza mtoto.
Hapo mwingine akaja akisema kwamba siku hizi amekuwa mkata viuno Tanasha, kwa sababu kwamba wabongo noma wanakusema hadi kiuno kimelainika. Kwa sababu kwamba mimi nimeona tabasamu tu, kiuno sijaona bado. Kwa sababu kwamba yani tangia ambiwe hajui kukatika, kila video anayoposti sasa hivi ni kukata mauno tu. Kwa sababu kwamba ameshindwa kumtingishia kaka.
Anajidai uno ukiwa kwamba unajidai uno ukiwa peke yako utafanya unavyotaka, kwamba utafanya unavyotaka. Uno zuri, kwamba uno zuri ni lile uko na mwenzako na sio kukatika peke yako.
Wataalamu wa mambo.
Wataalamu wa mambo.
Uno zuri ni lile
umeshindwa kumtingishia kaka, sasa hivi unajidai ukiwa peke yako.
Kama uno zuri ni lile ambao unatakiwa unacheza na mtu. Kwa mfano siku hiyo alivyokuwa anacheza na Mondi,
Uko peke yako unafanya vile unavyotaka, unaenda kushoto, unaenda kulia, burudani. Lakini kama una mtu
huwezi kufanya hizo mbwembwe. Na uno unataka ile kuaminie zaidi, inabidi ucheze mbele ya mtu, ukiwa na mwenzio. Kwa mfano siku hiyo angemcheza hivyo kana anamkatikia Mondi vya hatari, angesema haya mtoto ni mtoto wa moto. Wangemkubali zaidi. Lakini anafanya kwa burudani, anapiga mazoezi kwa sababu si ni msanii.
Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo ile siku Tanasha angemkatikia Simba kama nani yake. Huyu hapa akaja akamwambia kama msanii mwenzake. So alikuwa na show.
Angecheza kama msanii mwenzake.
Kwanza kwamba mwalimu wake atakuwa Noel huyu.
Mwalimu wa nani? Wa kumfundisha kucheza.
Sasa kwamba tangu avurunde vurunde kucheza jukwani alipokuja Bongo anajifaragua siku hizi hata naye anaweza kukata kiuno. Kwa sababu kwamba mazoezi hayampi, kwamba hayamtupi mtu.
Mazoezi. Ukifanya mazoezi.
Kwa Tanasha hapo Wabongo anasema ameenda kufanya mazoezi.
Lakini pia ni vizuri kwa sababu unajua ni msanii huyu hapa, sawa, kuna ngoma ambayo atakiwa acheze.
Lakini mimi kusema kweli bila nini kumsemea vibaya Tanasha na nini kwenye kucheza, upande wa kucheza alikuwaga
Alikuwa bado kabisa. Ndio maana sasa hivi lazima msanii uwe kidogo ujitahidi, yani uwe na uko full, yani kwamba ukifikia kama natoa ngoma ya kucheza nicheze, nikienda jukwani kuperform natakiwa kucheza nicheze kabisa, watu wafurahie, unajua. Kwa ndio maana sasa hivi mazoezi lazima yanahitajika ya kucheza vitu kama hivyo, uwe full yani.
Mwingine sasa kwamba ila anajitahidi bwana, kwa sasa kwamba maneno ya kibongo ni dawa tosha ya kulainisha kiuno.
Kwa hiyo umemsema mpaka kiuno kimepigishwa mazoezi ya kutosha.
Kwa sasa kwamba my baby boy, kwa sasa kwamba anatabasamu kama Mchaga zilipendwa. Kwa sasa kwamba si mlitaka apake grisi, haya sasa mmeona anavyokatika. Kwa sasa kwamba nampenda huyu dada, hata akikosea naona kaonewa tu. Kwa sasa kwamba kwa gubu la mawifi wa kibongo lazima aende kufanya mazoezi ya kukatika. Kwa sasa kwamba mlimsema sana, nao amefanya mazoezi, wacha tuoneshe kazi. Kwa sasa kwamba bongo si mchezo bwana. Mwingine anasema kwamba mlimsema sana kiuno kigumu, nimeenda kufanya mazoezi na majibu naanza kuyaona. Kwa hiyo mawifi nivumilieni tu. Tanasha anasema hivyo kimoyomoyo.
Kwamba nilienda kufanya mazoezi.
Mlinisema sana kiuno kigumu, sasa nimeenda kufanya mazoezi na majibu naanza kuyaona. Kwa hiyo mawifi nivumilieni tu.
Na bado.
Huyu mwingine anasema kwamba Diamond alimwambia mtoto kiuno akampumzisha ili afanye nyonga. Sasa hivi ndio anamuoneshea Mondi kiuno kipo.
Kwamba nimeshalainika.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.